Aha. E bana, noma sana, si ndio? Hii hapa ni Mnazi TV, of course unaisikiliza na unaitizama kupitia online of course. Kama una bando, mambo imekaa sana OG kwa upande wako. Lakini pia hii hapa ni Arusha Concert of course, tarehe 9 Disemba. Niko viwanja vya Ngarenaro of course, na niko na wasanii ambao wanahitajika kupanda kwenye stage ili kuweza kufanya mambo mazuri pale, watu waweze kuenjoy. Niko na Vevo kama Vevo Queen, lakini pia niko na Mandela kama Mandela. Vevo, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza.
Asante. Japokuwa unanisanfu.
Umependeza. Kwa nini hujiamini?
Ah, hamna kitu kama hicho.
Nakuona vizuri sana mwaka 2022 umeenda vizuri sana, umeenda viral of course, ngoma ni kibao zinalia huko duniani. Nasikia una management sasa hivi. Management gani bwana? Hem, tupe ukweli.
Ah, mi niko under OD Jambo.
Yeah.
Yeah.
Jogo kichaa.
Si ndio?
Hem, tuambie leo kwenye stage umejipanga kufanya nini?
Ah, maajabu mengi sana. Ni maajabu ambayo haelezeki. Yaani ni maajabu, ni mauaji. Tunaua ua, si unaelewa? Eh.
Unasemaje unajua? Eti Arusha kuna wasanii wa kike kama mnavimbiana vimbiana. Wewe unavimbia nani?
Amna, mimi simvimbii mtu. Afu mimi nafanya ile kufanya, sifanyi ili mtu aone nafanya, si unaelewa? Eh, hivyo tu.
Kwani wewe nani anakuvimbia?
Amna, mimi mtu ananivimbia kwa sababu ananivimbia mimi ni anajisumbua tu, si unaelewa? Eh, kwa sababu mimi manjia yako nje nje, ni mimi tu kuyatumia.
Ambao wanakuja kwenye show leo unawaambiaje?
Anaambia tu yani waje waone mambo matamu, mambo mazuri ambayo tumewaandalia, hivyo tu.
Arusha mnasemaje?
Tunasemaje? Karibuni sana se.
Anaitwa Vevo kama Vevo Queen by the way, ni moja kati ya wasanii wa kike wanaofanya vizuri sana A-Town. Leo pia ni moja kati ya wasanii ambao watapanda kwenye Arusha Concert na watafanya vitu poa kama vile ambavyo wamekwambia. Niko na Mandela pia. Mandela ni moja kati ya maproducer pia, lakini ni msanii. Hivi Mandela tunakuweka wapi? Wewe ni producer ama ni msanii?
Kwa leo nitakuwa msanii.
Kwa nini?
Leo si unajua ni mtaa kwa mtaa, alafu ni Arusha Concert, au sio? Nitasimama kama msanii.
Sema Mandela, katika kitu ambacho mimi nakukubali, sijawahi kukukosa katika concept yoyote ile ya muziki Arusha. Ni kitu gani ambacho kinakupa motivation sana?
Naipenda sanaa, naipenda kazi yangu, maana sanaa ni kazi, na ukipenda kazi lazima kila sehemu inapotokea eneo la tukio kama hilo hapo, kazi unapoiona fursa ya kazi lazima uifuate ukiwa kama kijana. Ndio kitu kama hicho.
Leo umejipangaje kwa show ya leo? By the way, stage ni kubwa, alafu isitoshe list ni ndefu sana, wasanii kibao wanakuja kutumbuiza hapo. Msanii gani ambao ukimsikia unaogopa ogopa?
Aogopewi mtu mzee kabisa yani. Aogopewi mtu, maana nikwambie kitu, sanaa ni kazi, sanaa sio mavazi, sanaa sio makelele. Sanaa ni kitu gani unachokifikisha kwenye hadhira.
Hem, tupe kidogo kionjo ambacho unaingia nacho leo.
Naweza nikamwambia hivi, si ndio? Nawaza mambo mengi sana, nawaza kwa usiku na mchana, nawaza kwa kina sana. Pesa kwanza, umbea baadaye, navobalika lazima shangae, mziki mzuri lazima wakae, so snitch katae, vina napanga mawaki bye bye, Afrika nairusha aikatai, venye nafanya natoa nishai, napiga kazi na roli na ngai.
Ushakula advance?
Baba na kisaka.
Anapa show bure, lakini nakwambiaje? Nawaza pesa kwanza.
Au sio?
Hii hapa ni Mnazi TV by the way, big time sana kwa jamaa anaitwa Meja kama Meja by the way nyuma ya kamera, lakini big shout pia kwa Mudi Mwafrika, Mudson Mnazi. Hii hapa ni Mnazi TV, subscribe, comment, like kama vile, afu endelea kushare habari zote.
Oji.
Mimi naitwa Inki Murano, mtumbadi hatari, untouchable DJ super duper presenter in town, watoto wazuri ruksa kuniita Murano baby.